Na amani, unapendwa.
Litukuzwe. Bwana pokea sifa. Yesu pokea, pokea sifa. Wewe Yesu Bwana pokea sifa. Jina lako, jina lako litukuzwe. Bwana pokea sifa. Karibu Baba, ongeza makofi na vigelegele kwa huyu Yesu aliye hai. Haleluya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninamshukuru Mungu kwa siku ya leo nzuri, amenipa kibali ya kuiona tena. Bwana Yesu asifiwe. Wengi hawajaiona, lakini mimi Mungu amenipa kibali cha kuiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wewe mshukuru Mungu kwa sababu amekupa kibali cha kuiona siku ya leo. Basi mimi kwa majina yangu ninaitwa Joel Simon Mkanje. Ni mchungaji kutoka Dodoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hapa nipo kama mwanafunzi wa chuo cha Biblia cha Trinity College. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuwa pamoja kwa muda kadhaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi fungua Biblia yako. Nimepewa dakika chache, lakini naamini hizi dakika Roho Mtakatifu ataniwezesha kila ambacho amenipa tuweze kukipokea vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kabla hatujaendelea, hebu naomba tusimame kidogo kama dakika moja. Tutaimba tenzi namba 116 kwamba Yesu nakupenda umali yangu. Tutaimba beti kama mbili tu. Yesu nakupenda umali yangu, anasa dhambi sitaki kwangu, na Mwokozi aliyeniokoa, sasa nakupenda, sasa nakupenda,
Ana sana dhambi sitaki kwa sasa nakupenda, sasa nakupenda, oh, sasa nakupenda, sasa nakupenda kuzidi pia.
Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tukae, naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tukae. Nisema 116 lakini Roho Mtakatifu kanipeleka kwenye 50. Bwana asifiwe sana. Lakini yote ni mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ujumbe wetu tutakaenda kujifunza unasema kutembea na Mungu. Kanisa kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa kutembea na Mungu. Hebu fungua kitabu cha Mwanzo ile sura ya 5 na mstari wa 24 na Malaki 2 mstari wa 5 hadi wa 6 na Zekaria 3:1 hadi 7. Mwanzo 5:24, Malaki 2 mstari wa 5 hadi wa 6 na Zekaria 3:1 hadi 7. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wetu wa somo unasema kutembea na Mungu. Ninaomba tusome kwanza Mwanzo, halafu tusome na Malaki, hii nyingine tutamalizia. Naomba leo nasome.
Mwanzo sura 5 mstari wa 24. Biblia inasema kwamba, Biblia inasema Henoko akaenda pamoja na Mungu naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Bwana Yesu asifiwe. Henoko akaenda na Mungu naye akatoweka kwa sababu Mungu alimtwaa. Hebu soma Malaki 2:5 hadi 6. Naomba aliyeona asome.
Biblia inasema agano langu naye lilikuwa agano la uhai na amani, nami nikampa ili aogope, naye akaniogopa, akalicha jina langu.
Endelea mpaka 6.
Sheria ya kweli ilikuwa kinywani mwake, wala udhalimu haukuonekana midomoni mwake. Alikwenda pamoja nami katika amani na unyoofu, na kuwageuza wengi hata
Wakauacha uovu.
wakaacha uovu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunataka tujifunze habari za mtu kutembea na Mungu. Unajua kuna kutembea na Mungu sio kutembea kwa hivi kwa miguu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kutembea na Mungu ni yale maisha baada ya kuokoka unaotakiwa uyaishi mtu uliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kwamba kuna watu unaweza kuona wameokoka, lakini maisha yao ukiangalia ni sawasawa na wale ambao hawajaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana lugha zao na mitazamo yao na hata namna wanavyoishi kwenye maisha yao ya kiroho, unaweza kukuta watu hawa hawana tofauti na watu ambao hawajaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huyu mwenzetu mtumishi Henoko, Biblia hivi, akalicha jina langu, akalihofu neno langu, anasema sheria ya kweli ilikuwa kinywani mwake, naye akalicha jina langu na akawafanya wengi wauache uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akalihofu neno langu, akalicha jina langu na akawafanya wengi wauache uovu. Hebu rudia tena hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Asema agano soma.
Agano langu naye lilikuwa agano la uhai na amani, nami nikampa ili aogope, naye akaniogopa, akalicha jina langu. Sheria ya kweli ilikuwa kinywani mwake, wala udhalimu haukuonekana midomoni mwake. Alikwenda pamoja nami katika amani na unyoofu, na kuwageuza wengi hata kuacha uovu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kumgeuza mtu aache dhambi ikiwa wewe mwenyewe dhambi hujaiacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani huwezi ukamgeuza mwingine aache dhambi ikiwa wewe mwenyewe dhambi hujafanya nini? Haujaiacha. Hata Biblia sasa hivi akawageuza wengi hata wakaacha uovu. Yaani akawageuza, yaani watu wengi wakamwamini maisha yake, maanake wakatamani waishi maisha anayoishi mtumishi wa Mungu yule ambaye Mungu alimpa neno lake, neno lake akaliogopa na akalicha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watu wengi wamewafanya watu waendelee kutenda dhambi. Yaani kuna watu wengi wanaojiita wameokoka, wamewafanya watu wengi waendelee kutenda nini? Dhambi. Kwa sababu wao wenyewe kwanza bado wanaishi kwenye maisha ya dhambi. Wao wenyewe kwanza bado hawajageuzwa. Maana yaani ile hofu ya Mungu bado hawana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Henoko akatembea na Mungu maisha yake yote aliyoishi. Sasa Mungu akamtoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani huwezi ukatolewa na Mungu kama hutembei na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikupe ushuhuda kidogo kwamba mwezi uliopita, huu mwezi wa pili, nilikuwa naumwa. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa naumwa na nilitiliwa sumu. Bwana asifiwe sana. Nilipelekwa hospitali ya wilaya, wakanipa rufaa ya kwenda hospitali ya mkoa. Nimepelekwa hospitali ya mkoa, wakanipa rufaa ya kupelekwa hospitali moja inaitwa Benjamin Mkapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake pale katika Dodoma Naweza kusema ndio hospitali yenye vipimo vyote, sijui CT scan, yani vile vipimo vyote vikubwa vikubwa ile hospitali navyo. Bwana asifiwe sana. Nilipopimwa nikaambiwa nimepungukiwa damu, nina 4.8. Maanake kutoka damu 12 ilishuka mpaka 4.8. Maanake ilikuwa nini? Ni kama mshale uko kwenye hatari. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu kwa sababu nilitembea naye maisha yangu yote mpaka leo niko mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hasa Mungu akamtoa Henoko kwa sababu alitembea naye. Hasa Mungu hawezi kukutoa kwenye eneo ambalo shetani anataka kukudumbukiza kama utembei naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu hawezi kukutoa kwa sababu mimi shetani alikuwa ameshaniingiza kwenye ukurasa wa mauti kwamba yani hapa hupiti. Yaani kwa eneo hili hupiti. Hapa tayari nimesha kutarget. Maana kwa eneo hili lazima nikuue. Lakini Mungu akanitoa, akaniondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani akabakia anashangaa. Sasa kama hatutatembea na Mungu, kuna maeneo mengine shetani atakapotutarget hatuwezi kutoka. Maana yule ambaye ana uwezo kukutoa hutembei naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Au huishi maisha yenye kumpendeza. Mpaka leo watu wa kijijini kwangu hawaamini kama mimi ni mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maana waliniwekea mkasi kabisa kwamba huyu hatoki kwa homa ambayo nilikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu akanitoa kwenye lile eneo ambalo shetani alikuwa amenitarget. Bwana Yesu asifiwe sana. Sheria ya kweli ilikuwa kinywani mwake. Yaani mtu uliokoka lazima uwe mkweli. Maisha yako yote lazima uwe mkweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Wafilipi 2:12, Paulo anaambia Wafilipi kwamba utimizeni wokovu wenu kwa kuogopa na kutetemeka. Bwana asifiwe sana. Utimizeni wokovu wenu kwa kuogopa na kutetemeka. Sasa kuokoka sio siasa au kuokoka sio utamaduni kwenye lile shimo la uharibifu ambalo shetani alikuwa amesha mtarget. Bwana asifiwe sana. Unajua si kila kifo unachoona mtu amekufa eti Mungu amemuua. Kuna vifo vingine shetani anawaua watu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hawa watu hawana Mungu, shetani anaamua kuwaua. Anaua kwenye ajali, anawaua kwenye maeneo kama hapo anaweka sumu, anaua kwenye maeneo mengi. Sheria ya kweli ilikuwa kinywani mwake. Hata shetani pale atakapokuwa amekutengenezea mtego kukua, ule mtego kama umeingia, lakini namna kutoka ukawa huwezi, tayari yule unayetembea naye atakuja kukutoa. Bwana asifiwe sana. Atakuja kukutoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwaka jana mwezi wa 9 nilienda nchi moja inaitwa Msumbiji. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilienda nchi moja inaitwa Msumbiji. Kuna kaka yangu aliyeniachia mimi anakaa kule. Bwana asifiwe sana. Sasa akameturushia picha kwenye WhatsApp kwamba amelazwa hospitalini. Sasa alivyorushia zile picha, tayari familia tukakaa kikao kwamba huyu ndugu yetu yuko mbali na ameturushia picha kwamba amelazwa hospitalini, tutafikaje? Tutaendaje kumuona? Na hatujui kwamba hali yake ikoje. Familia ikakaa, tukachanga hela ya nauli, wakaniteua mimi niweze kwenda. Bwana asifiwe sana. Wakasema katika familia yetu tutakuteua uweze kwenda kumuona ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini namna Mungu alivyonisaidia, kwanza pale kwenye ofisi za uhamiaji, kwamba nilikaa kama nusu saa tu, vile vitambulisho vyote nikawa nimepewa. Yaani wale watumishi waliokuwa wanasimamia kwenye ofisi za uhamiaji, yani nilivyoonyesha vitambulisho vyangu vya kazi, walinishughulika haraka sana, wakanipa vile vitambulisho, zile passport. Bwana asifiwe sana. Nilipoanza safari ya kwenda kule Msumbiji, nilipita hapa Dar es Salaam, nikapandia pale Mbagala rangi tatu. Nilipopandia pale Mbagala rangi tatu, nikapanda magari yanaenda sehemu moja inaitwa Mtwara Mtambaswala. Yaani pale ndio mpakani pale. Nikafika pale mpakani, nikabadili hela, Tukagonga kwenye boda ya kwetu Tanzania, tukavuka boda ya Msumbiji, tukagonga mihuri, tukapanda gari kwenda Msumbiji. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilipokuwa niko njiani, yani bado niko Tanzania, Roho Mtakatifu nikaanza kuambiwa anza kuomba, anza kukemea, anza kuomba. Sasa mbona Roho Mtakatifu na mimi nikemee, nikemee kuna nini mbele? Nikaa nasulutishwa nianze kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikiwa kwenye gari mle nikaanza kuomba, nikaanza kuvunja roho za ajali, nikaanza kuvunja. Na kweli tulipovuka pale boda, tumepanda gari la kwenda Msumbiji, kwenye mkoa fulani, kwamba tunatoka ule mkoa ndio tunaenda mkoa mwingine, ndio Nampula, ambao ndio alikuwa anakaa kaka yangu. Sasa tulipokuwa tunaenda kwenye ule mkoa, tulikuwa tumepanda Land Cruiser ambayo iko wazi. Bwana asifiwe sana. Ile dereva akachochea mafuta ghafla, yani ile miendo ya kule sio kama miendo ya huku kwetu Tanzania, yani ni mwendo kweli. Amechochea mafuta moja kwa moja, tairi ya nyuma ikabasti, ilibasti yote, yani hata haikubaki hata robo, yani yote ilinyang'anyika. Bwana asifiwe sana. Gari iliyumba, gari iliyumba, ilienda kufunga breki kama huko. Tuliposhuka tukajitenga, tuko kama watu watatu. Tukasema sio, huyu ni Mungu kwa kweli. Yaani Mungu ametoka. Hii ilikuwa ni moja kwa moja wote kuisha. Huyu ni Mungu kwa kweli. Kumbe mle mle kuna mchungaji mwingine naye anaenda huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia unajua mtumishi, shetani anaweza kalenga mtu mmoja kwa kusudi lake akitaka kumuua huyo. Yaani akaangusha gari akimlenga mtu huyu mmoja. Sasa inawezekana shetani kwa sababu anajua kwamba wachungaji tu humu ndani, alitulenga sisi atuue kwa sababu anajua kwamba sisi tunaharibu kazi zake. Lakini ashukuriwe Yesu kwa sababu ameshatuokoa. Wakabadili tairi tukaondoka. Tena tulipoenda mbele tukakuta haya makatapila yanayochonga barabara yameshachonga, yamepumzika, yamepaki pembeni mwa barabara kwenye site yetu. Ile dereva kachochea mafuta ghafla, haya hapa. Dereva alicross hivi gari yake, yule conductor aliluka kaenda kudondoka kule, yaani maana alianguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa ninachomaanisha kitu gani? Kwamba eneo lolote ambalo shetani atakutegea, kama unatembea na Mungu, Mungu atakuokoa. Ukisoma Biblia inasema kama isingelikuwa Bwana, Israeli inafanya nini? Na aseme sasa. Kama isingelikuwa Bwana, Israeli na aseme Bwana. Anasema kwamba wale maadui waliponitegea, anasema hata hapo Bwana alikuwa pamoja na mimi. Hasa kama unatembea na Mungu maisha yako yote, kwamba kila mtego ambao shetani atakutega, maanake Mungu atakutoa, Mungu atakuondoa, utaendelea kuwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tumalizie na kile kitabu cha Zekaria 3. Tumalizie na Zekaria 3. Kwanza ule mstari wa kwanza. Hebu naomba mtu asome haraka haraka
Zekaria 3 mstari wa kwanza mpaka Biblia inasema, kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye.
mpaka wa 7.
Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee ewe shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizo zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Nikasema na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi. Naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Kisha malaika wa Bwana akamshuhudia Yoshua akisema, Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu na kama ukishika maagizo yangu, ndipo utakapoihukumu nyumba yangu, nawe utazilinda nyua zangu, Nami nitakupa nafasi ya kunikaribia kati yao wasimamao karibu.
Karibu. Nami nitakupa nafasi ya kunikaribia kati yao wasimamao karibu. Sasa kuna watu ambao Mungu amewapa kibali cha kumkaribia, lakini kuna watu wengine ambao Mungu anawazuia kumkaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, Yoshua alikuwa amevaa mavazi machafu, lakini Mungu akamwambia wamvue mavazi machafu na wamvike mavazi mazuri na wampige kilemba. Lakini baada ya kuvuliwa mavazi machafu na kuvikwa mavazi mazuri, kuna sheria alizopewa. Yaani kuna utaratibu wa maisha ambao alipewa namna ya kuishi au namna ya kuyatunza ile mavazi baada ya kuvikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamwambia malaika aliyesimama karibu naye. Unajua kwa sababu Biblia inasema malaika wa Bwana huweka kituo, ile Zaburi 34:7, kwamba unapookoka Mungu huwa anatuma malaika wanaotulinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma sehemu nyingine, yule malaika anamwambia Yohana kwamba mimi malaika ni mjoli wako. Yohana alipotaka kumsujudia malaika, yule malaika akamshika mkono akasema usinisujudie, maana mimi ni mjoli wako. Maana malaika ni watumishi wetu wanaotulinda kila eneo tunakokwenda. Sasa hapa Joshua bila shaka kwamba alikuwa amekaa katikati, upande wa kushoto shetani yupo, upande wa kulia malaika yupo wa Mungu, wanashindana naye. Tayari yule malaika wa Mungu akamkemea shetani, akamwachia Joshua. Alipomwachia Joshua, tayari Mungu akaanza kumpa utaratibu wa kumvua yale mavazi aliyokuwa anaishi nayo toka zamani na kumvika mavazi mapya. Lakini baada ya kumvika mavazi mapya, Mungu akamwambia kama utaenda katika sheria zangu na kuziishi, anasema ndipo nitakapokupa kibali cha kunikaribia kama wale waliopewa kibali cha kunikaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa kumbe tunapookoka mpaka tuvuliwe zile tabia za kale, tuvuliwe yale maisha ya kale, au tujivue yale maisha ya kale, tuishi maisha mapya. Ukisoma Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17, anasema tangu sasa umekuwa kiumbe nini? Kipya. Maana ya kale yamekwisha kupita, sasa ni mapya. Sasa unapookoka unatakiwa yale maisha ya kale uyavue na uvae maisha mapya. Yaani tabia zako unazotakiwa kuishi, usiendelee kuishi kama zile tabia za kwanza ambazo unaishi. Ndio maana Mungu anasema hivi, kama utaenda katika sheria zangu ndipo nitakapokupa nafasi ya kunikaribia kama wale waliopewa nafasi ya kunikaribia. Sasa unaweza kujikuta kwamba Mungu amekuzuia usimkaribie kwa sababu maisha yako bado ni machafu, maisha yako bado hutaki kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Yohana 4:24 anasema kwamba alituondoa katika hukumu, ametuondoa katika mautini, ametupeleka katika uzima wa nini? Wa milele. Ukisoma Kolosai 1:13 anasema naye alituhamisha katika nguvu za giza akatuketisha pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata unapookoka Yesu anakuondoa katika nguvu za giza, anakuhamisha, anaenda kukuketisha pamoja na wewe. Sasa kama atakuketisha pamoja na wewe, manake hapo mapepo hayawezi kukusogelea, wachawi hawawezi kukusogelea, nguvu za giza haziwezi kukusogelea. Sasa kama umeokoka bado shetani anakunyanyasa, manake bado hujahamishwa, bado hujahamishwa, bado uko kwenye eneo lile lile ambao wenzako wapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ukisoma Biblia inasema huko nje kuna wachawi na mbwa mwitu. Sasa unapokuwa bado unaonewa na mapepo, unaonewa na wachawi, unaonewa na nguvu za giza, maanake hakuna mtu wa kukutetea, maanake bado hujahamishwa. Na Yesu anapotaka kukuhamisha wewe bado hutaki kuhama, maanake bado maisha ya kale unaendelea kuyang'ang'ania, bado zile tabia za kale unaendelea kufanya nini? Kuzing'ang'ania. Ndio kwamba lazima tutembee na nani? Na Mungu. Biblia inasema Henoko akatembea na Mungu naye Mungu akamtoa. Sasa na wewe kama utatembea na Mungu, mambo mengi ambayo shetani atakutega, Yesu atakutoa. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Baba, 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 Baba we Baba, Baba, Baba tuko mbele zako. Baba, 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 Baba we Baba, Baba, tuko mbele zako. Yesu, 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 niko mbele zako.
Yesu, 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 tuko mbele zako.
Baba, Baba, Mama, Mama we, Baba, Mama, Mama, tuko mbele zako.
Baba, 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 tuko mbele zako.
Hebu jikague moyoni mwako. Tumejifunza habari ya kutembea na Yesu. Hebu jiangalie moyoni mwako. Je, unatembea na Yesu au bado umejitenga na Yesu? Ro, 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 tuko mbele zako.
Roho,
Ro,
Roho, Roho, tuko mbele zako.
Hebu naomba nisikilize kidogo kama sekunde kadhaa kwamba tumejifunza kwa habari ya kutembea na Mungu. Kila mtu anajua maisha yake. Moyo wako ndio shahidi wako. Akili zako ndio shahidi wako kwamba unatembea na Mungu kweli au hutembei na Mungu kweli. Sasa mimi sitaki uje mbele nikuongoze sala ya toba, ila wewe mwenyewe ndani mwako umwambie Mungu, naomba unisamehe. Wewe ambao unajiona moyoni mwako bado maisha yako hutembei na Mungu, hebu mwambie Mungu kwanza leo nitatembea na wewe, naomba unisamehe, naomba unirehemu, naomba unitie nguvu kwa Roho yako Mtakatifu. Hebu twende mbele za Bwana tuweze kwenda kumwambia Baba, katika jina la Yesu, Mwana Mungu aliye hai, wewe ni Mungu unayetupenda, wewe ni Mungu unayetuwazia mema. Neno lako nasema kwamba na wapenda wanipendao, tena wanitafuta kwa bidii wataniona. Hakika Mungu tunakupenda Yesu, tunaomba endelea kutuokoa pale kwenye mitego yote ya mwindaji, pale shetani anaendelea kututega. Sante mfalme wa amani, maana neno kwamba Henoko akatembea na Mungu naye Mungu akamtwaa. Nasi tunaomba utupe roho ya unyenyekevu, roho ya kumcha Bwana, ili tukaende kutembea na wewe, ili Mungu shetani anapotunyanyasa, ili uweze kututwaa. Katika jina la Yesu nikiomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi ninaomba tuendelee kumwomba Mungu kwa sababu bado tuna dakika kama 10 hivi. Hebu tuende kumwomba Mungu. Baba, katika jina la Yesu, Mwana Mungu aliye hai, wewe ni Mungu unayetupenda, wewe ni Mungu unayetuwazia mema, wewe ni Mungu unayetutetea, wewe ni Mungu unayetupigania, wewe ni Mungu unayetuhuisha, wewe ni Mungu unayetuponya. Baba, pokea sifa na utukufu. Baba, nikiomba na kuamini, wako watu wako mahali hapa Bwana wana magonjwa, wewe Mungu ndiye anayejua siri ya afya zao. Neno lako linasema kwamba mimi ndimi Mungu nikuponyaye, sitatia maradhi mabaya juu yenu, bali nitaweka juu ya wanaochukia. Nami Mungu ninaomba, maana ulimwambia Musa katika kitabu cha Kutoka ya kwamba nami nitaponya maji yenu, nami nitaponya vyakula vyenu. Na neno lako likamwambia Musa kwamba hata yale maradhi mabaya nitakuondolea. Mungu tunaomba wale wenye maradhi katika miili yao, ninaomba Yesu, hebu kawaondolee yale maradhi sugu, hebu kawaondolee, hebu kawaponye kwa jina la Yesu. Ponya magonjwa ya kurithi kutoka kwenye koo zao kwa jina la Yesu, maana ndio kusema kwamba alituokoa katika mapokeo mabaya tuliorithi kutoka kwa wazazi wetu. Yako magonjwa mengine ambayo tumerithi kutoka kwa wazazi wetu. Mungu tunavunja haya magonjwa, tunavunja haya maagano Baba ya kurithi kutoka kwa wazazi wetu. Tunavunja Yesu magonjwa ya asthma, magonjwa mbalimbali tunakemea, tuikachia kwa jina la Yesu.
Mungu, tunaachilia uzima ndani ya kanisa lako, liponye kanisa lako. Neno lako sio kwamba ninyi ni nuru ya dunia, nuru ikiharibika Mungu itatiwa nini? Naamini ya kwamba Bwana, kanisa lako ni nuru katikati ya ulimwengu. Watu walio nje ya dunia, Mungu anajifunza kwetu, wanajifunza tabia zetu, wanajifunza mienendo yetu. Maana neno lako kwamba akawageuza wengi hata wakauacha uovu. Nasi Mungu tunaomba tupe nguvu ya kuishi maisha yako matakatifu, ili wale ambao hawajakujua wewe, ili waweze kuiga mienendo yetu na wageuke wakujue Mungu wa kweli na Yesu Kristo mwana wako ulimtuma. Baba, pokea sifa na utukufu Bwana, nikiomba na kushukuru katika jina la Yesu. Amen. Amen.
Mpe huyu Yesu makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele kwa huyu Yesu aliye hai. Nisikie shangwe na vilemo kwa Bwana wetu aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya.
Una amani, unapendwa.